Sisi kila mtu, wachambuzi wote, lakini wamekuwa wakitukanwa kwa jinsi wanavyosema ukweli. Unajua kwenye ukweli useme, kwa sababu hata we mwenyewe umeona kabisa ile mtu aliogongwa amegongwa kule kabisa, mpira umemgonga kule, lakini imeambiwa kwenye boksi. Kwa hiyo huu ni ubadhirifu wa hali ya juu ambayo unaofanywa, kwa sababu haiwezekani penalti kama ile, yani haiwezekani. Wizi ungeendana na ukweli, basi angekuwa ndani ya boksi. Hata kama unasema kwamba ule mpira ulipata mkono, basi useme penalti, lakini ile alikuwa ni nje kabisa. Na haya tumeyaona mengi yakitokea, mengi yakitokea. Hata Simba tuliwahi kufanyiwa vile vile, lakini ni kwa timu hiyo hiyo tu moja. Unaona katika mechi hizi zilivyo tu hapa, waamuzi wengi wamefungiwa kwa ajili yao wao. Kwa hiyo ina maana ukiwa unasajili vizuri, unatia hela nyingi, usitoe kitu kingine cha ziada. Yaani kaonyeshe wachezaji wako, waonyeshe mpira. Leo hii umeona Simba ikicheza sehemu yoyote unashangaa inanyongwa tu, inanyongwa. Waamuzi wa leo pia walikuwa kituko kabisa. Sasa unajiuliza hawajui au wanafanya makusudi au kuna nini kinachoendelea? Mwisho wa siku unaona anajua mwamuzi kama yule hafai kabisa kuwepo tena, yule unamuondoa moja kwa moja ili iwe fundisho kwa waliobakia.
Na refari wa leo wengi Simba wanaonekana bado mna doubt kuhusiana na uwezo wa refari aliyechezesha mchezo wa leo licha ya ushindi wa goli 5.
Lakini kulikuwa na huyu Lazimeni aliyokuwa upande wa huku alikuwa anamwangusha sana. Kulikuwa na vitu anafanya vya ajabu ajabu. Unajua hatuku bado nadhani hana uzoefu, lakini ndo wazidi kujifunza, kwa sababu mpira hautakiwi makosa ya mara kwa mara. Ikiwa yanafanywa makosa, kwa sababu kulikuwa na moja penalty box. Unajua mtu anapopata nafasi ya kweli, ukimdhulumu ile nafasi umeacha, basi umemwathiri. Ina maana kama mfano tulipata nafasi ile, mtu alinawa kwenye boksi, alafu ingetoka matokeo bila bila, watu wanaondoka na kinyongo. Ina maana waamuzi wakae wajue hilo. Jana umeona Geita wameathirika kwenye kadi mbili za njano, lakini pia wamepewa penati wenzetu isiyostahili. Unaona wachezaji wameathirika, wanatumia nguvu zao, wanaandaa timu na nini, alafu inakuja. Kwa hiyo tunawaambia kwamba bodi ya waamuzi waangalie vitu hivyo, waamuzi kama hao wakiwaondoa wawaondoe moja kwa moja, wasirudi.
Yes, Mzamiru Yassin msimu uliopita na misimu kadhaa nyuma ilionekana mpaka mashabiki wa Simba wanamzomea hadharani. Msimu huu kitu ambacho anakifanya Mzamiru ni tofauti sana. Kipi ambacho kimekuwa tofauti zaidi kwa Mzamiru ambacho wewe unakiona pengine kimerejesha uwezo wake? Ni ujio wa Juma Mgunda ama ni yeye mwenyewe kwa juhudi zake?
Mzamiru Yassin haswa, unajua Simba ilikuwa ina haso kwenye viungo kwa sasa hivi, kwenye viungo wa ndani. Kwa hiyo ina maana mwanzo mpira unatokea sometime ukibweteka unakukimbia, lakini toka imekuwa hiyo Mzamiru kajifua, unamuona sasa hivi ndio roho ya Simba. Leo kapiga mpira mkubwa sana. Yaani kama sitasema man of the match alikuwa Agustino Okra, Simba wa vita, basi naweza kusema Mzamiru Yassin Selemba kwa kazi aliyoifanya. Umeona? Kwa hiyo ina maana mpira ndo unakuwa, ukijitahidi zaidi, ukicheza kwa mafanikio, basi lazima utapata nafasi ile itakuwa yako. Hata mechi ya juzi ambayo tuliopoteza, na hakika kwamba nafasi kubwa iliyokuwa tumezidiwa ni ndani. Ndani Mzamiru tulikuwa tunamtegemea, lakini alikuwa anatumikia kadi tatu za njano. Kwa hiyo ina maana Mzamiru alituangusha, lakini kwenye hii sasa hivi Mzamiru yuko vizuri na atafanya makubwa. Unaona anaingia ndani kwa nguvu kama kawaida, kiungo punda anafanya ule upunda kama unavyouona.
Shomari Kapombe, Baba Esther, baada ya kuguza mguu wake katika karibia mwezi mzima hivi na siku kadhaa amerejea, lakini ukimuona ni kama mchezaji ambaye hajatokea majeruhi hivi.
Shomari anajua mpira, Shomari ni mtu wa mpira, Shomari kazaliwa, yani hata unamuona kuna mdogo wake Abasi Kapombe yupo kwenye mpira, yani unawaona tu akiwa na mpira unajua huyu fundi. Shomari ni fundi, na Shomari watu wote wana Simba wote walitamani leo Shomari Kapombe arudi, na kweli amerudi kwenye game, anaonyesha mambo makubwa. Israeli anakaa benchi, kwa hiyo ina maana Israeli alikuwa amekuja amefuata zile nyendo za Shomari, lakini Shomari mwenyewe kasharudi. Kwa hiyo Israeli naye tunamuombea apone ili tuwe kwenye nafasi ya fullback ya kulia iwe vizuri. Kwa hiyo Shomari yuko vizuri, tuna hakika kabisa huko tunapokwenda kimataifa, tunamshukuru Mungu, Shomari atatufanyia mengi kwa sababu tulimisi cross ndizi. Umeona kwa Israeli Mwenda ulikuwa anaweza kupiga cross ikapaa juu.
Ni kweli.
Ina maana sisi tumewapiga tano wao hapa kwa Mkapa, haijafutika hadi leo. Kwa Hiyo ina maana kama tano wanaziona wao, tumewaonea wao, tuliwapiga tano hapa.
Performance jana umeiona na jamaa zao wameshuka leo. Nadhani bila shaka utakuwa umewaona Club Africain wa Tunisia, Waarabu wenyewe wametua tarehe 2 kwa performance jana Young Africans, unasemaje?
Kwa ile si umeiona mwenyewe mbeleko mama ni bebe kama na mama ni bebe, mtu anashika kule inawekwa huku, mtu kana kwamba kipofu. Tutasikilizia tu bodi ya ligi inasemaje, lakini tunawaambia tu TFF waangalie, wawaambie ile kamati ya waamuzi, mwamuzi kama yule hatakiwi kuchezesha kabisa, mpira unaharibika, watu wanasononeka, kwa sababu kwenye ile ile walihukumiwa wachezaji wawili kadi za njano, kitu ambacho kimekuwa wameonewa, lakini pia refa mwamuzi aliwapa kadi ya njano wachezaji wawili, ina maana wamewaathiri. Baada ya kidonda msumari wa moto, inakuwaje hicho kidonda maumivu yake?
Baada ya ushindi huu leo, ndio maana kila mtu ashinde mechi zake au?
Tunaendelea. Sisi tunajua wao wana mchezo wa hovyo. Kwa hiyo sisi mechi zetu sasa hivi tunacheza kama tunataka tunajiweka sawa kimataifa, kwa sababu hapa kuna mchezo wa hovyo kabisa unaendelea. Mfano mfupi umeuona jana. Kwa hiyo sio kila tutakayomkuta tunaenda kupambana. Ndio maana leo hii unaona kabisa timu inayocheza na Simba ikabahatika kumfunga, nasema mfano Azam, walijipongeza humo ndani vurugu na mabosi zao wamewapeleka kufanya sherehe huko wapi sijui Masaki, kwa ajili ya kana kwamba wamechukua kombe, uwanja mzima walikuwa wao. Hapo sasa ndo unajua kwamba mahindi yako wapi na mipumba iko wapi. Kwa hiyo kabahatika kumfunga huyu. Kwenye mpira unaweza kufungwa tu, kwa sababu hata tunaona kwenye Bayern Munich anafungwa nani. Kwa hiyo ina maana unaweza kufungwa. Kwa hiyo ametuokota tukiwa na majeruhi wengi na viungo wetu wakiwa hawapo, ametuokota basi ndio unaona hiyo sherehe, lakini akicheza na mwingine sherehe ile hakuna. Kwa hiyo kumfunga bingwa lazima ushereheke, na ndio timu pekee inayowakilisha nchi klabu bingwa. Wenzetu wana miaka chungu mzima hawajacheza makundi klabu bingwa. Simba yuko makundi sasa hivi, lakini hapa nyuma back to back alifanya, anaingia makundi kwenye klabu, anacheza klabu bingwa, tofauti na wenzetu.
Msemaji wao anasema maji na mafuta vimeanza kujitenga baada ya kukaa kileleni na juu ya alama 3 dhidi yenu. Leo hii mnakuwa na alama 17 kama sikosei, wao wakiwa na alama 20. Na mpango wa kumshusha, maana wanasema wao hawana mpango, na ikiwezekana mlete makoti nyinyi ambao mpo chini, mjipange huku wote mliopo chini yao mwapelekee makoti.
Kwa hali ile kumshusha utakuwa uwezi, kwa sababu kama mwamuzi pia anasaidia na yeye ndo mwenye maamuzi. Unaonea timu pinzani unayocheza nayo unadhania inakuwaje? Mechi ya Azam alikuwa kalala hapa kafungwa, lakini umeona sasa unbeaten itaendelea kwa mambo yale, ina maana yale wanayofanya basi wataendelea, lakini kimataifa unbeaten hamna, watakaa watagongwa.
Nyewe kinachouma ni hili swala wao kuwa unbeaten kwamba mechi ya 45 ndio maana mnaumia sana.
Mechi ya Azam tumeiona hapa, Prince Dube alikatwa ndani ya 18, Morrison aliingia kwenye 18, mtu akaweka ukuta kuziba, kataka kupiga akajirusha, imewekwa penati, Prince Dube akuweka. Mwaka jana tumeona Namungo dakika za mwisho kabisa hakuna, na mwamuzi pia amefungiwa. Sasa namna hiyo utakuwa, kwa sababu kama timu pinzani inakufunga alafu wewe unafanya kila juhudi goli lirudi, sasa si utakuwa unbeaten miaka yote bana?
Kichwa Wewe unamaanisha kwamba Yanga kwa Club Africain
Mzigo. atakufa tu, atakufa, atakufa. Hawezi kucheza kimataifa, atakufa.